Mi sitaki kwenye interview naulizia mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho nimeshakisahau, nimeshakitupa na pia sina hata msimamo nacho.
Okay.
Yeah, mi huwezi kujua mpenzi wangu sasa hivi, huwezi kujua mimi na deal na nini sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka kujua na mimi cha kwangu ni nafanya nini na project gani mpya. Understand? So kama sina project mpya afu ukataka kunioji, mimi nakuona kama unataka kunichoresha.
Sawa, kwenye hiyo hiyo project mpya.
For real. So mi nataka ukinioji unioji na project mpya, lakini usinioji kama unanichoresha.
Okay.
No, mi sitaki.
Sawa, sasa hatuna lengo la kukuchoresha. Tuliona una mpango wa kuleta nguo zako ambazo zitafunika zile za Nigeria. Ulikuwa safarini, ulikuwa Nigeria unajifunza ama ni mpango huo unakuwaje?
No, mi sijaenda Nigeria, sijawahi kuwa Nigeria, sijawahi hata kujua visa ya Nigeria inaumbwa vipi. But nasikia wivu. Mimi always nina wivu. Kama kwenye mapenzi nina wivu, lakini pia mtu ambaye ninapenda maendeleo, ninakuwa nina wivu zaidi kuliko hata kwenye mapenzi. Kwa sababu maendeleo ni zaidi ya mapenzi, right? Yes, kwa hiyo kama nina mawivu kwenye mapenzi, afu sina mawivu kwenye maendeleo, nitakuwa ni stupid.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina wivu kwenye maendeleo kuliko kwenye mapenzi. Ama Nigeria, kitokea harusi, una harusi, wewe unataka kujua kama kuna watu 10 wamejipanga wanafanya harusi, unataka kujua wa kwanza atakuja na nini, wa pili atatoka vipi, wa tatu atakwendaje, wa nne. So nikasema wa Nigeria wanavaa vibandiko, wanavaa vilemba, wanafanya wanavyojua wao. Lakini pia sisi wa Tanzania, umeona hii?
Nakiona hicho.
Kwa nini nimekuja na hii? Historia ya hii iko China.
Yes.
Lakini mimi kama Mtanzania naweza kuifanya ikawa ya Kitanzania.
Okay.
As in iko hivi hivi.
So utakuwa umekopi sasa.
No, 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 no. Mimi nitaongeza zaidi. Mimi hakuna design ambaye anaweza kusema kwamba ananishinda. Mimi najiamini. Yaani mimi najiamini kwamba ni design ambaye najiweza mimi mwenyewe. Na hakuna mtu anaweza kuniweza mimi kama mimi.
Okay. Hata waliopo Bongo kile
Nasemaje? Sio bongo. Unaongelea bongo vipi? Mimi siigi mtu wa bongo. Nataka siku nimeshona nguo yangu, afu mtu wa bongo aseme kwamba nimemwiga. Mimi sijawahi kuiga mtu wa bongo. Sijawahi kuiga mtu wa bongo hata huyo.
Mmoja.
Sijawahi kuiga mtu wa nje. Ila mara nyingi nimekuwa na skendo kwamba mtu wa nje atakuwa na kitu hichi, mimi nimetoa kitu hichi, lakini obvious mimi nakuwa ni wa kwanza kuliko mtu wa nje.
Yes.
Sijui unanielewa.
I understand.
Lakini kwa sisi tamaduni zetu na watu wetu walivyo na chuki, wataweza wakatengeneza kama mimi sijawa wa kwanza, ila Rihanna kawa wa kwanza.
Yes.
Lakini mimi dream yangu ni kumvalisha Rihanna, Cardi B na J-Lo.
Okay.
Wanne labda ni Beyonce.
Sawa.
Lakini wa kwanza ni Rihanna kwa sababu mimi ni Rihanna wa Bongo.
Exclusive. Kwa nini unajilinganisha na Rihanna?
Yes. Kwa sababu kila nitakachokibuni siigi. Mimi si Wolper Stylish, mimi siigi. Mimi nafanya. Kama nafanya nakuta Rihanna kafanya, lakini either nimemzidi au kanizidi.
Safi, hongera sana.
Wanaojua fashion wataangalia, wataona, wataelewa, watazidisha, watatoa, watatatua, wataweka vitu. So as in Tanzania tunatakiwa pia tujivunie. Umeelewa? Kama Marekani kuna wao, US whatever it is, lakini pia Tanzania tuna sisi. Tanzania kuna Wolper.
Akina Wolper.
Sijui umeelewa? Kuna vitu mimi nimevifanya 2 times Hii sio drama, sio kiki, sio chochote kinachotokea kwenye macho yenu waandishi na kwa washabiki.
Yes.
Na kama nitakiongea, nitataka comment watakazosema hichi ni uongo.
Okay. Na uthibitisho huo.
Nilitengeneza gauni moja ya Rihanna, yeye akatengeneza gauni, mimi nikatengeneza skirt. Nikatengeneza ya Cardi B, yeye akatengeneza short dress, mimi nikatengeneza long skirt.
Okay. Ya, uliwatengenezea au ulitengeneza tu
Nilijitengenezea, nilivaa mimi, bora ningemvalisha modo. Yule modo labda angesema ametengeneza kwa mtu fulani, ameiga kwa mtu fulani, lakini mimi kama mimi nilifanya.
Okay.
Then nimefanya after 3 days katokea Rihanna na picha. Sio, unaelewa?
Yaani kwa maana nyingine wangesema labda Rihanna akakuiga wewe.
Mimi nimeiga. Lakini no.
Lakini sasa ule ndio ulitangulia.
Hakutakiwa kusema Rihanna kaniiga kwa sababu Rihanna alifanya tofauti juu.
Okay.
Mimi nilifanya chini the same. Ila wabongo wangekuwa na moyo na mapenzi, wangeongea kile kitu na kingekuwa kiko hot kuliko hata vitu wanavyovifanya vinakuwa yani viko vinaongeleka kuliko kitu tunavyovifanya sisi, you know. Vitu tunavyofanya sisi maybe ni vikubwa zaidi, umeona, kuliko hata vile vitu ambavyo yani kuna vitu unaweza ukavitunga, ukamtungia mtu, ukafanya vyovyote unavyotaka wewe. Lakini mbona kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo viko kwenye reality, lakini uviponde, ponda, sifia vyovyote unavyofanya, lakini wewe akaunti yako si ya udaku, akaunti yako si ya udaku, au akaunti yako si ya vyovyote vile unavyojua wewe. Lakini ongea basi kitu ambacho kinaweza kuleta impact kwenye nchi yetu. Kama unapenda wewe nchi yako na unapenda nchi yetu.
Okay, sawa. Okay.
So mimi sitakagi pia comments sana, ila najipendaga kujipa comments mimi mwenyewe, watu wangu walionizunguka na wateja wangu.